Wapendwa wangu, ninakusalimu tena katika jina la Mwokozi Yesu. Ni mimi ndugu yako Askofu Dr. Fredrick Simon ambaye ninakuletea masomo ya chuo cha Biblia. Tuko hapa Dar es Salaam, Tanzania, na ninapenda nikufundisha kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, kitabu ambacho nimekifundisha kwa zaidi ya miaka 30 sasa. Naamini unaweza kupata kitu cha kukusaidia katika yale mengi unayoyafahamu. Unaweza kupata hata neno moja mawili ya kuongezea. Tumemalizia sura ya 14 ya kitabu cha Ufunuo. Sasa tunaingia sura ya 15 ambayo ni fupi sana. Sura hii ya 15 ina aya 8 tu, ni fupi sana, aya 8 tu, lakini nitatamani kuisoma na nieleze kwa kifupi na baadaye tutaendelea. Lakini ninapokusomea kumbuka kusubscribe ili kwamba masomo yetu haya uweze kuyapata kirahisi kila tunapoyarusha. Lakini pia wasukumie wengine, jaribu kushare, tuma kwa wengine ili na wengine waweze kupata hiki tunachojifunza pamoja. Maana katika siku za mwisho tunatakiwa angalau tushirikiane mambo mazuri kama haya, hasa yanayohusiana na mambo ya mwisho. Basi sura ya 15 tunaona malaika anafanya maandalizi kwa ajili ya mapigo. Malaika akiwa yuko mbinguni anafanya maandalizi. Tusome ule mstari wa kwanza. Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia. Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao na yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu. Nao wauimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana kondoo, wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo yako, e Bwana Mungu Mwenyezi. Ni za haki na za kweli njia zako, e mfalme wa mataifa. Ni nani asiyekucha, e Bwana, na kulitukuza jina lako? Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu. Kwa maana mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako, kwa kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona hapa katika sura hii inatuonyesha tukio ambalo liko mbinguni. Tukio lililoko mbinguni, kwanza tunaona malaika saba wamejipanga kwa ajili ya mapigo makubwa sana. Mapigo makubwa sana. Inaitwa ni ishara, lakini inamaanisha mapigo. Anasema iliyo kubwa na ya ajabu. Mapigo yanaenda kuachiliwa. Malaika saba wamejipanga, na hawa malaika saba ndio ambao watatumiwa na Mungu kwa ajili ya kuachilia mapigo. Lakini wakati wamejipanga ili kuachilia mapigo, Yohana anaona katika roho, anaona watu watakatifu wengi wamejipanga wakimwimbia Mungu. Kumbuka tuliona kuna wimbo ulioimbwa kule katika sura ya 14 ambao hakuna mtu aliyeweza kujifunza isipokuwa wale 144,000. Sasa huu mstari wa tatu anasema, Kuanzia ule mstari wa pili anasema wale wale ambao walikataa chapa ya yule mnyama na hesabu ya jina lake walikuwa wamesimama kando kando ya bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu. Alafu mstari wa tatu anasema wanawimba wimbo wa Musa na wa mwana kondoo. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo tuko mbinguni tunaimba wimbo wa Musa na wa mwana kondoo. Kwa nini tuimbe wimbo wa Musa? Kwa sababu Musa alipewa Torati. Kwa nini tuimbe wimbo wa mwana kondoo? Tunaimba wimbo wa mwana kondoo kwa sababu mwana kondoo Yesu Kristo alipewa neema. Ukisoma Yohana 1:18, Torati imekuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli vimekuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hawa ndio watu wawili ambao wamekuja na vitu vikubwa sana. Mmoja anawakilisha Agano la Kale, mwingine anawakilisha Agano Jipya. Ni mstari wa 17 samani. Yohana 1:17 anasema kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kumbe hawa wawili sasa, Biblia inaonyesha kutakuwa na wimbo watakaoimbiwa. Kutakuwa wimbo wa Musa kuwakilisha Agano la Kale, na kutakuwa na wimbo wa Yesu Kristo kuwakilisha Agano Jipya. Kuna watu ambao waliokoka bila kumwamini Yesu. Maana yake kwa kuishika Torati walihesabiwa haki. Na kuna watu ambao tunaokoka kwa neema ya Yesu bila kuishika Torati ya Musa. Na ndio maana Biblia inatuambia katika Warumi 8, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Unaona? Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Ngoja nikuonyeshe. Anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yake sheria ya dhambi na mauti ni sheria ambayo ilitolewa katika Agano la Kale. Sheria ni nzuri, sisemi kwamba sheria ni mbaya, lakini mtu kisha muamini Yesu ukaokoka, haikuhusu tena ile sheria. Wewe unakuwa unatembea juu ya neema, hautawaliwi na torati, kwa sababu uko juu ya torati hiyo, uko juu ya sheria. Kama sheria inasema usiibe, wewe huibi tena, wewe uzini tena, wewe utukani tena. Kwa hiyo wewe uko juu kwa sababu ya kumwamini Yesu. Katika ile Timotheo wa kwanza sura ile ya Timotheo wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 inasema, lakini twajua ya kuwa sheria ni njema kama mtu akiitumia kwa njia iliyo halali. Mstari wa 9 anasema, akilifahamu neno hili ya kuwa sheria haimuhusu mtu wa haki. Sikiliza maneno haya. Wewe unapojua tayari nimehesabiwa haki kwa kumwamini Yesu Kristo, usikandamizwe tena na sheria. No. Kwa sababu Biblia inasema haimuhusu mtu wa haki, bali waasi, wasio wa taratibu, na makafiri, na wenye dhambi, na wanajisi, na wasiomcha Mungu, na wapigao baba zao, na wapigao mama zao, na wauaji. Unaweza kuendelea kusoma hata yale maandiko yaliyoko chini. Sisi tuliomwamini Yesu hatuko tena chini ya sheria ya Agano la Kale, sheria ya mauti. Kwa hiyo hapa tunaona watakatifu wa Agano la Kale na wa Agano Jipya tumekutana mbinguni sasa, na wale 144,000 waliobaki wanahubiri katika kipindi cha miaka 3.5 ya mwanzo, na wao wameshatukuta mawinguni kama tulivyoona katika sura ya 14. Sasa pamoja na wale wenye uhai 144,000 wamejifunza ule wimbo tayari, wameujua na tunaimba pamoja. Sisi wengine tuliookolewa Bila wale 144,000 hakuna anayejifunza. Automatically unajikuta unaujua ule wimbo wa Musa na wimbo wa mwana kondoo. Kwa hiyo tunaimba wimbo wa Musa na wimbo wa mwana kondoo, huku malaika wenye mapigo ya mwisho tayari wamejipanga ili waweze kupiga mapigo, na haya ni mapigo saba ya vitasa. Na ndipo tunaona sasa mstari wa 5, ile Ufunuo 15 mstari wa 5 anasema, na baada ya hayo nikaona na hekalu la hema ya ushuhuda mbinguni lilifunguliwa. Na wale malaika saba wenye mapigo saba wakatoka katika hekalu, wamevikwa mavazi ya kitani safi ya kung'aa, wamefungwa vifuani mwao mishipi ya dhahabu. Na mmoja wa wale wenye uhai wanne akawapa wale malaika saba vitasa saba vya dhahabu vimejaa ghadhabu ya Mungu aliye hai hata milele na milele. Hekalu likajazwa, mstari wa 8 wa mwisho, hekalu likajazwa moshi uliotoka kwenye utukufu wa Mungu na uweza wake, wala hapakuwa na mtu aliyeweza kuingia ndani ya hekalu hata yatimizwe mapigo saba ya wale malaika saba. Amen. Maana yake wakati mapigo yanapigwa, sisi tunaimba na malaika wale wanapiga yale mapigo yaliyojaa utukufu wa Mungu. Maana yake ule utukufu ulionekana kama vile moshi, kama vile moshi, lakini ni utukufu wa Mungu. Katika lugha ya Kiebrania inaitwa Shekaina. Shekaina ya Mungu inaonekana. Watu walioko duniani ambao walikataa wokovu, walikataa wakaipokea namba 666, tayari tulishaona mapigo, hukumu juu yao inaanza. Bado sio hukumu ya mwisho. Haya ni mapigo ambayo yanatokea kama adhabu kwa sababu walimkana Mwokozi. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, ili kabla ya haya yote mabaya na mapigo mazito kutokea, mimi na wewe tuwe tumeisikia parapanda ya mwisho na kumlaki Yesu hewani. Acha neema ya Kristo ikufunike na uwe tayari kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wako. Sasa nifuate kwa sala hii ninapoomba, fuatisha, na baada ya kufuatisha kwa imani uamini ya kwamba damu ya Yesu inakutakasa. Sema, E Bwana Yesu, asante kwa neema yako, kwa neno lako la uzima. Ninagundua kwamba bila kukuamini wewe na kusafishwa kwa damu yako, iko hukumu ya kutisha inayokuja. Bwana, nisafishe kwa damu yako ya thamani. Ninakuamini wewe uwe Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Futa dhambi zangu zote na jina langu uliandike kwenye kitabu chako cha uzima. Bwana, unikubali niwe mtoto wako. Parapanda ikilia na mimi niokolewe nikiwa nimehesabiwa haki. Asante Yesu kwamba umenisamehe katika jina lako takatifu. Amen. Baada ya sala hii, amini umeokoka. Sasa unaweza kwenda kwenye kanisa lolote la kiroho ukajitambulisha kwamba umeokoka kwa mafundisho ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana, na utapata msaada zaidi wa kiroho. Mungu wangu akubariki. Nikukumbushe, usisahau kucomment, kusubscribe na kushare ili mafundisho haya wafikie wengi zaidi. Mungu wangu akubariki sana. Amen, amen, amen.